Bwana Yesu apewe sifa. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika somo la siku ya leo. Leo tutakuwa na tafakari fupi ambayo haitakuacha hivi hivi katika masuala ya kiroho. Karibu sana kwa ajili ya tafakari fupi na Mungu atakubariki.
Jina langu naitwa Samsoni Mwilenga, ni mwinjilisti katika kanisa la Waadventista wa Sabato Majengo Mapya. Niko mbele yako kwa ajili ya kupasha habari njema kuhusiana na wokovu wetu. Wokovu wetu kuna vielelezo ambavyo vimekuwa vikifanyika kupitia hatua kadha wa kadha, lakini leo hii nataka kupatia habari njema kupitia meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni ushirika mtakatifu au chakula cha Bwana, na baadhi ya makanisa ya Kiprotestanti wanaita Ekaristi. Ndugu mtazamaji, niko mbele yako kupatia ujumbe muhimu sana kwa ajili ya neno hili takatifu, hasa kuhusiana na neno Pasaka katika ulimwengu wa leo, hasa ulimwengu huu tunaoishi. Kumekuwepo na mkanganyiko mkubwa kuhusiana na neno Pasaka. Wengi wanaadhimisha kwa mujibu wa kalenda ya Gregory, yaani kalenda tuliyonayo ya sasa, kwamba leo hii mwezi huu wa 4 ni wakati wa Pasaka. Lakini ukirejea katika Biblia, asili ya neno hili Pasaka ni katika kitabu kile cha Kutoka 12. Wana wa Israeli wakiwepo kule utumwani waliweza kuanzisha Pasaka. Walichinja mwana kondoo, wakapaka damu katika mimo ya milango. Baada ya hapo, usiku ule Bwana alipopita usiku, hakuua wazaliwa wa kwanza katika zile nyumba, na yule kondoo ndiye aliyeitwa Pasaka. Lakini mara tu baada ya Yesu kuja, huduma muhimu na nyeti ya Agano Jipya ilianzishwa. Bwana Yesu katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu 13 alianzisha huduma hii kwa ajili ya kuwafundisha watu au wanafunzi wake mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, unyenyekevu. Jambo la pili, umuhimu wa huduma ile ya Pasaka au chakula cha Bwana. Wakati wa unyenyekevu, namna gani aliwafundisha? Aliwafundisha kwa kutawadhana miguu kwa unyenyekevu mmoja baada ya mwingine. Baada ya hapo akawaalika kuingia kwenye chakula, na hii akasema, fanyeni hivi kwa kula mkate na kunywa divai. Mnapofanya hivi, matangaza mauti yake hata ajapo mara ya pili. Mungu akubariki na akuzidishie maarifa zaidi unapoendelea kusoma maandiko matakatifu, hasa kuhusiana na swala hili la Pasaka. Asante.
Mungu akubariki. Endelea kufuatilia chaneli hii ya Lugaza TV. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Asante sana.